Klabu ya Simba pamoja na Yanga zinaendelea kuosheana katika aina tofauti tofauti, huku wachezaji kule viongozi. Tulipata kuona siku ya jana Simba Sport Club iliweza kumtangaza rasmi Bernard Morrison kwamba ni mchezaji wao, huku Yanga wakijibu kwamba bado ana mkataba nao na migogoro ya hapa na pale. Kinachongojewa ni siku ya kesho Jumatatu, TFF itaweza basi kuweza kutoa mkanganyiko huu. Lakini siku ya leo kitu kingine kimepata kutokea ambapo tumekuletea taarifa kwamba aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Bwana Senzo Mbatha Mazingisa aliweza kuresign, yani kujiudhuru baada ya kuto kujua sababu ni nini, basi ameweza tu kujiuzuru na kuwashukuru wana Simba na vitu vingine kama hivyo. Mara baada ya mchana kuweza kufanya hivyo, jioni basi picha zimepata kutambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii zikiweza kumuonyesha Senzo amesaini katika klabu ya Yanga. Kwa hivyo inaitwa basi ni kuvimbiana. Wao wamemchukua Morrison, kule wameweza kumchukua Senzo Mazingisa. Hatujajua katikati kuna nini, lakini pia uongozi wa Simba Sport Club basi umeweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na sakata hilo hapo la aliyekuwa mtendaji wa Simba Sport Club Bwana Senzo Mazingisa kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Wameweza kutoa taarifa kwa umma ambapo imesomeka hivi: Klabu ya Simba imepokea kwa mshtuko uamuzi wa kujiuzulu kwa Bwana Senzo Mbatha Mazingisa. Kwa niaba ya klabu tunaandika kuwajulisha umma kwamba klabu haitahusika na jambo lolote litakalohusiana na Simba ambalo Bwana Senzo atafanya kuanzia sasa. Bodi ya klabu ya Simba imemtaka ajieleze kuhusu mambo ambayo hayajakamilika na kufanya makabidhiano kwa weledi haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba tunawashukuru wote kwa utulivu huku tukisubiri kutangaza kaimu ofisa mtendaji mkuu katika siku kadhaa zinazokuja. Hicho ndicho ambacho wameweza kukisema wana Simba. Uongozi wa Simba umeweza kutoa tamko hilo, lakini pia Mohamed Dewji hakuwepo nyuma, na yeye pia ameweza kuja na kauli yake kwa kitu ambacho pia kinaweza kuendelea kwa kuwa bado hakuna mwenye jibu kamili la maswali ambayo yanasumbua vichwa vya watu. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia Instagram, ambapo ameandika hivi: tumetoka mbali na bado safari inaendelea. Tumepitia mengi wanasimba wenzangu, na waomba wanasimba wote mtulie. Simba Sport ni kubwa kuliko mtu mmoja. Sisi viongozi tunawatumikia usiku na mchana bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali Simba. Kazi inaendelea, tuko imara. Kisha akaweka emoji ya Simba na kuhashtag nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho pia ameweza kukisema Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia mwenyekiti wa klabu hiyo. Bado kuna sintofahamu, hatujajua sababu kubwa ni nini. Bana, watu wamekuja na maoni mbalimbali katika posti ya Mohamed Dewji. Mkali original yeye, mkali wenu original anasema usitutishe wala usitufokee, soon tuna kusaini na wewe uje Yanga. Lakini mwingine huyo hapa anasema ag Simba njoo huku bosi kashasema. Mwingine huyo hapa anasema hii ni vita, lakini mwingine anasema mbona unaofokea wewe? Mwingine huyo hapa anasema huyu Senzo imekuwaje bosi, maana naye ameanza kutapatapa, why iko hivi Mohamed Dewji. Huyo hapa anasema bosi kashasema piga kelele, lakini mwingine anasema tuna mpango wa kukununua hadi wewe. Huyo hapa anasema tajiri wa kwanza kijana Afrika kasema we nani upinge. Huyu hapa anasema bosi, umesema oyo, tunakusikiliza wewe. Lakini mwingine anasema kwamba umeanza kuwatuliza eti na bado huo ni mwanzo tu. Mwingine anasema kwamba noma, naona kisu kimechoma mfupa. Mwingine anasema umenena champi, Simba ni taasisi sio mtu tu. Tuwe watulivu kama maji kwa mtungi. Huyu hapa anasema mbona kwa nguvu zimepungua, maana tulikuwa na imani naye kama mtendaji. Lakini huyu hapa anasema Yanga ni kubwa kuliko Morrison. Mwingine anasema kwamba unapochukua chizi wenzio wanachukua mtu Mwe utimamu wa akili. Lakini huyu hapa anasema sawa, ila tumepoteza mtu muhimu sana. Mwingine anasema bosi kasema uasi tumetulia kaka. Mwingine anasema asante bosi, fanya mambo kaenda Jangwani sisi tuletee zaidi. Huyu hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Mwingine anasema today tomorrow and every day Simba Sport Club. Huyu hapa anasema Simba baba lao ndo tushawafokea. Huyu hapa anasema nguvu moja bosi, sisi tunataka amani tu basi. Huyu hapa anasema Simba kama Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema ushapagawa na bado wewe tunakutambulisha kesho asubuhi. Huyu hapa anasema this is Simba. Huyu hapa anasema tunasubiri makubwa bwana. Huyu hapa anasema tunakushukuru baba yetu aka kututia moyo, waache waondoke, waache waseme, Simba itabaki kubwa juu kileleni. Huyu hapa anasema tuko pamoja, sisi ndo Simba. Hakuna nini wala shetani, hakuna jini wala shetani mbele ya Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema umesema baba, anasema Simba nguvu moja, Mohamed Dewji. Huyu hapa anasema Mungu awe nasi inshallah. Huyu hapa anasema bosi limeisha hilo. Huyu hapa anasema bosi kasema tunakuamini sana MO Dewji. Huyu hapa anasema nguvu moja. Lakini huyu hapa anasema huyu hapa anasema kwamba amen, acha aende asiyejua mpira nini. Huyu hapa anasema kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata huyu naona yupo nje kidogo ya mada. Huyu hapa anasema sisi tunataka wewe uwepo tu basi, wengine tutawapata. Lakini huyu hapa kaja na lake anasema bosi lo inauma, ila sijui utaleta mtu kuliko yeye. Lakini anasema bosi MO Dewji kanyaga twende bosi. Huyu anasema Bigi kaamua kufoka utopolo bado kazi iko pale pale. Lakini huyu hapa anasema sawa sawa Simba nguvu moja. Mwingine anasema wana Simba wana pressure bosi. Lakini huyu hapa anasema da, mara ghafla Senzo anakuwa shahidi TFF kwenye kesi ya Morrison, tutaambia nini watu? Oho. Lakini huyu hapa mwingine anasema sawa bosi Simba. Mwingine huyu hapa anasema bosi nasikia na Chama naye wanamchukua. Lakini huyu hapa anasema kwamba mwaka huu mkashiriki ligi daraja la kwanza kudadeki injinia ni mafia. Lakini huyu hapa anasema mbona unafokea Mohamed, hamwaminiki nyie, usikute kesho wanakusajili wewe, hawa jamaa hawafai, weka mpunga mezani. Bado wadau mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wameweza kukisema Mohamed Dewji, lakini pia kuhusiana na tamko la Simba Sport Club kwa kile ambacho amekifanya bwana Senzo Mazingisa. Pia wadau mbalimbali wamekuja na kutoa ya kwao. Huyu hapa anaitwa Asauyanga anasema kwamba Morrison ajieleze vizuri, miaka 2 ana mkataba, kwa nini asaini Simba? Mwaga mboga tumemwaga ugali, tulieni minyero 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 FC. Lakini huyu hapa anasema tuleteeni try again mnyama, namkubali sana. Huyu hapa anasema kaamua awe nyani hivi hivi. Lakini huyu hapa anasema Chama naye anasaini miaka 2 Yanga, da aisee, Yanga wamepata. Lakini huyu hapa anasema mbona kama mmepaniki, tulieni tuendelee kula mtori, nyama zipo chini. Mwingine huyu hapa anasema sasa atajieleza kama nani na wakati kesha sinya kule Jangwani. Mwingine anasema Simba kubwa kuliko Senzo, tulifika robo fainali kafu bila Senzo, Yanga wamemchukua akacheze nafasi ya Morrison. Huyu hapa anasema kwani Senzo anacheza namba ngapi na ana magoli mangapi eti jamani? Mwingine huyu hapa anasema mbona kama kauli ya kuteseka, kwani mnateseka mbona bado? Huyu hapa anasema tupo pamoja chama la makombe. Mmeshtuka na bado hamjazimia tu, nilikuwa nategemea nione ambulance hapo ikiwabeba, maana mshtuko huleta madhara makubwa sana. Huyo hapa anasema sawa, vipi kuhusu Chama? Tuambieni mapema tujue, maana mimi hata kula nimeshindwa. Mwingine huyo hapa anasema msitufokee CEO wetu, lakini huyo hapa anasema tunafukuzia saini ya engineer sisi Simba. Huyo hapa anasema mlete mtu wa maana sasa, sio hawa wakina Senzo wengine. Mwingine anasema this is Simba. Wadau ni wengi ambao wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na kitendo ambacho ameweza kukifanya bwana Senzo Mazingisa, ameweza basi kuresign Na mara baada ya kuresign ameweza kujoin na klabu ya Yanga. Yanga wamechukuliwa Morrison, Yanga wamemchukua Senzo kutoka Simba. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Basi mpaka usajili upite tutashuhudia mengi. Unachotakiwa tu ni kuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa ajili ya habari ulioisikia. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini tu usisahau kusubscribe. Nikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikusihi tu endelea kuwa karibu na